Hey, jana yani mambo iliwaka. Morara Kebaso, we wa Kenya. Yani hamuna huruma na mtoto. Hamuna huruma na mtoto wa wenyewe. Yani guys, uliona hiyo video vyenye Morara Kebaso alipigwa. And guys, acha ile ya kupigwa, unakumbuka venye aliingia pale Bomas of Kenya. Venye wale guys, even I salute before niongee, I salute that guy who was behind him. Yani alikuwa anampeleka mbio. Guys, I vote for that guy to be Morara Kebaso bodyguard cause that guy, he is a hero. Yani mliona venye huo guy, that guy venye alikuwa anamshughulikia. Twende twende. Mpaka nikashangaa. Hawa ni akina nani? Yani wale ni kama I don't know or ni wanaitwa Red Beret ama wanaitwa nani? Ni DCI ama ni akina nani? Cause wale mpaka polisi hawaogopi. Yani mapolisi wamesimamishwa pale, but these guys, yani wanapita mapolisi ni kama nini? Hua hua hua. Yani wanapita polisi hata hawataki kusikia kitu. Wanaenda wanaambiwa hapana, sijui hapa kumefungwa ndani nini, anamwambia twende. Wanapita mapolisi wengine hapo. Moja kwa moja mpaka ndani Bomas of Kenya. Morara Kebaso akaingia pale. Guys, tukaenda pale lakini guys, acheni niwaambie, I love the way watu waliongea pale bila kuogopa, at like we are talking this to president. Tunaongelelea president, tunaongelelea Rigathi Gachagua. Yani watu walikuwa kama mbaya ni mbaya. Rigathi aende, Ruto aende. Kama mbaya ni mbaya. So kakatamba watu wangu, kakatamba. Lakini guys, woi, Morara Kebaso. Yani walikuwa wanataka kuua mtoto wetu. Hey, shetani ashindwe. Yani guy, Morara Kebaso zile viti zenye amekula jana. Oi, why? Imagine guys, it's not fair hata kidogo. It's not fair. Kama ni mambo ya siasa, mbona tuumizane? Tunaumizana nini? Acha mtu aongee. Morara Kebaso hajachukua kitu akagonga mtu ndio agongwe. It's very very wrong. Let people talk their feelings. Let people express themselves. Morara Kebaso hakugonga mtu ati ndio adeserve kugongwa. It's very wrong. Na wale watu wenye walikuwa wanaongea, huo mama sijui anaitwa nani. I was so so frustrated kuona mama kama huo mwanamke mwenye amezaa akiongea ni kama anapiga makofi, anasema hivyo ndio Kenya iko, hivyo ndio Kenya iko. Kasia ya mwanamke for sure, mzazi mwenye amezaa, mtu mwenye anajua uchungu wa mtoto, anaona mtoto kama Morara angepigwa hivyo akufe, saizi huo mama angekuwa wapi? Ha? How can you clap when mtoto wa wenyewe anaumizwa? Everybody in this Kenya have the right to express themselves, have the right to talk. Mimi nikisema napenda huu, hiyo ni mimi. Acha mimi nikae na mtu mwenye napenda ama na mtu mwenye na support. We don't have to fight for siasa. Tunafightia kwa watu wenye wanakula unono. Tunafightia watu wenye wanamaliza hii Kenya yetu. Ha? Hakuna haja ya kuumizana. Guys, ebu angalieni, just look behind. Muniambie ni watu wangapi walikufa wenye walikuwa side ya baba wakifight ndio baba akuwe president. Watu wakafight, watu wakapigana, watu wakakufa, watoto wakauliwa. Mwisho mwisho Raila alifanya nini? Alirudi side ya serikali, akatoka upinzani. Saizi Kenya hata hakuna upinzani. Labda sasa upinzani itakuwa sasa na Gen Z na mtu kama Morara Kebaso. But just look vyenye Raila alifanya after all that fight, after all that maandamano wa Kenya walifanya, alienda tu hivi akaenda hivi akaenda hivi, tukamuona na Ruto. Guys, mnakumbuka tukimuona kule kwa ilikuwa Uganda, wakiwa kule wanajiangalilia ng'ombe kubwa kubwa, after kukula wakashiba. Baba akapewa kitu, akaongeleshwa vizuri, akaitwa vizuri. Wewe ulipewa nini? Eh? Ulienda pale ukakula tear gas, ukatupa siku yako, siku yenye maybe ungeenda uwani ununue hata kama ni kuku. Saizi hao kuku, hiyo siku yenye ulipoteza, kama ulienda ununue kuku moja, huo kuku angekuwa amekuzalia kuku wengine, but ulienda ukatupa time yako pale. Saizi wewe ndio unaangamia, saizi wewe ndio uko na stress. Eh? Watu wengine walipoteza wazazi wao. Watu wengine, mtu alienda pale akapoteza mguu wake, mkono, macho.
Saizi analia. Guys, acheni siasa isifanye tupigane tafadhali. Acheni tu tuongee ile side yenye itawin. Wale watu wenye wata okay. Ni side ya Morara Kebaso, let them talk. Let them say Ruto must go. Let them say Gachagua must go. Let them. Lakini isifike kuchukua kitu mgonge mtu. Hawa wakiimba hivi Ruto must go, na nyinyi hii side ingine mnachukua mnasema Ruto must stay. Hivyo ikuwe ni hivyo. Kama ni kufight, acheni tufight na mdomo. But isifike kuchukua kitu ugoge mwenzako. Guys, it's very very wrong. Si vizuri hata kidogo. Imagine tutaumizana au watu tutawaacha tu pale wakikula na wakikunywa. You are fighting for Ruto. Where is Ruto now? My friend. Ruto akitoka tu hivi, hata kama alikuwa hiyo hiyo Bomas of Kenya. My friend, acha nikwambie, angekuwa amekuja pale na bodyguard. Watu wenye pia wanakula unono na yeye. Ati hata hiyo kiti ikirushwa, heri igonge huyo bodyguard wake, lakini simgonge Ruto. Yeah, that who you are fighting for. My friend, acheni tufunguke macho. Tutafunguka macho lini? Nakwambia hiyo nini yenye huyo Ruto mwenye unafightia, my friend, hata wahi kuja kwako ati akuja kutengenezea ukuta ya kwako ama kuja kutengenezea nyumba ya kwako. It's the high time, hata kama tunapigana, acheni tupigane na mdomo. Si kupigana na vitu. Guys, even I was so so frustrated kuona this guy who is called Bruce wa Mombasa, venye alifanyiwa ile kitendo yenye alifanyiwa kwa unyama. Guys, hata kama ni vita, hata kama you will make someone suffer. Guys, siku hizi Kenya hakunanga ile ati kunyongwa. Unaendaga unafungwa maisha, unakaa jela. Because si poa kutoa mtu uhai. Si poa kufanya vitu zingine kama kulawiti mtu ati kwa uko pale kwa serikali, mtu amekutukana ama amekuongelesha vibaya, si poa. Guys, matusi ukweli it will hurt you. But matusi, hata saa hizi mimi mtu hapa akikuja anitukane, aniite malaya, aniite takataka, aniite kuma, aniite what, hata unitukane hizo zote nitazisikia. But saa hizi Kenya kila mtu anatukanana. Saa hizi Kenya kila mtu kutukanana sio kitu. Hata kutukana hajakuua. Si muache hapo akae aone maisha yako venye itaendelea. We ni governor, we ni mtu mkubwa pale, acha huo mtu akutukane. Next time watu wenye umekuwa ukifanyia kazi au ndio watasema watakuchagua ama hawatakuchagua. Wakikuchagua, ule mtu mwenye alikutukana ataibika. But it's not fair kuchukua mtu kumtraumatize for the whole of his life. Saizi just imagine video ya mtu kama Bruce inaenda viral, eh? Akifanyiwa kitendo ya unyama hivyo. The video is going viral akifanyiwa unyama kama huo. Huyo ni Morara Kebaso, guys. Alipigwa jana, mtoto wa watu saizi uko hospitali. It's very sad that we are fighting for people wenye wanatumaliza, wenye wanatumaliza kabisa. Na wewe kama uko pale umelipwa, umelipwa pesa kidogo, but this life will affect you forever if we don't build a good Kenya or a strong Kenya. Hii corruption, uko pale juu ya corruption, umepewa kitu kidogo, umeenda kufightia huo mtu kuza amekupatia kitu kidogo. My friend, acheni niwaambie, utakula hiyo pesa, but watoto wako wanakuja watakaa kwa corrupt government na watakuwa wanaumia. It don't mean because wewe umekuwa karibu na serikali or you are gaining in now that how it will be. Utarukwa tu. Mtu alinikasirisha sana and I feel so much annoyed ni Kasmuel. Hiyo shenzi ya mtu alitubetray, eh? Alitubetray sana, na si sisi tu, huyo ni mtu ni betrayer. Hakuna venye anaweza enda pale aseme Rigathi must go. Hata kama angesema, I wish angesema Ruto must go, Rigathi must go. That is very very much okay. But Kasmuel, ulituaibisha sana. Us as Gen Z, watu wenye mnaniuliza kama mimi niko Gen Z, niko katikati ya Gen Z na Millennium. Us as Gen Z. Kwa hivyo nikisema Gen Z mnakubali, nikisema Millennium nakubalika. So niko hapo katikati. Niko hapo nachezea hapo. So watu wangu, I was so so frustrated kuona Kasmuel akifanya hivyo. Ati viva, viva comrade viva. Shame on you. Shame on you. Na jana nikaona usiku ukiapologize.
Who are you to apologize to Kenyans wenye umehurt already? Guys, I love the way Wakenya, lakini acheni niwaambie, Wakenya tunakuanga kitu moja, na ndio nawaambia kama ni kufight, acheni tufight na mtandao, acheni tufight na mdomo. I love the way Wakenya walienda pale kwa account za Kasamuel. Hehe, na kuambia hiyo nini yake ilishuka. Yani unasikia saa hizi Wakenya, yani wakisema ni kukusalimia my friend, wanakusalimia yani unabaki zero. Mm? Hata kama alipewa pesa na kuambia akaunti yake ilishuka hivi. Eh? Akaunti yake ilishuka, watu walienda pale waka unfollow, waka unsubscribe. Eh? I love that spirit. I love that spirit. Wakenya acheni tukue tunaongea tukiwa kimoja. Mtu akitubetray na sisi tunamuonyesha, lakini guys, acheni tusiumizane. Kama ni kuongea, acheni tuongee tukiwa kimoja, acheni tuongee na mdomo. Let us fight with, kama ni kufight, kama ni time ya election ikifika, tutafight na kura zetu, lakini si kugonga mtu. Tafadhalini, let's spread peace guys. Peace it's everything in Kenya. If we don't have peace, hakuna mtu atawahi kuwa na amani. So let's spread peace. Guys, nawapenda sana and see you in the next video. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye.